Halo ndugu yangu, mimi naongea kutoka Moshi Kilimanjaro.
Ah,
Nimefurahishwa sana na habari yako uliyoandika kwa gazeti la Mtanzania kuhusu akina Kijo Simba.
eh,
Hata mimi huwa inanikera sana mpaka sasa. Mimi nilishatafuta jinsi ya kuongea huyu mama akae kwenye kipindi na mimi ni tuwe tunamhoji wananchi, lakini ukipiga simu
eh,
upokelee. Huyu mama hata mimi nashangaa anaandika habari za nani, wapinzani wakisurubiwa tu anaandika unasema haki za binadamu, lakini kuna baadhi ya watu wanakufa wakiwemo maskari wanachinjwa, wanafanyaje?
eh,
Angalia juzi Dodoma kuna askari mmoja alichinjwa kwa ajili ya kumtetea mtoto, lakini hatujaangalia hiyo huyo Bisimba akaongea na kikundi chake.
eh, mtoto. Eh,
Sasa tunataka tujue ni mtetezi wa haki za wapinzani au kweli mtetezi wa haki za binadamu? Kwa kweli inatukera.
eh,
Kuna watu wengi sana wanauliwa, lakini hatujai kuona vitu kama hivi anaandika.
ni kweli.
Yaani nimefurahishwa sana na hii habari yako uliandika kwenye ile gazeti la Mtanzania.
Asante.
Nimekupongeza kweli. Kumbe nao umeliona hilo. Kumbe watu wengi tunaliona.
Ni kweli,
Huyu mama amekuwa na kelele sana. Mimi tunakaa hapa Majengo naye, lakini njoo angalia hata makazi kwao anakokaa, mama yake anakokaa na baba yake alikofia.
eh, eh, eh,
Uone makazi kweli. Huyu mtu ana nani? Kama angekuwa na haki za binadamu, kwa nini asiinue hata mama yake akamjengea nyumba nzuri?
ni kweli.
Anakalia kukaa Dar es Salaam na kupiga umbea tu na kutetea wapinzani. Huyu ni mwanaharakati, si mwana haki za kutetea haki za wapinzani Chadema na wakafu Ukawa basi,
Okay.
lakini sio kutetea haki na yani hata kesho bana.
Eh,
Mimi naitwa Wilson Fabian Kaira.
mm,
Naomba uandike kwamba kuna mwananchi mmoja naye amekerwa na hii, si anataka ajue, ukiwezekana umpe hata hizi namba zangu anipigie tujue huyu kweli ni mwanasheria wa haki za kutetea haki za binadamu au ni mwanasheria wa haki za kutetea haki za wapinzani.
okay. Mm, okay. Okay.
Kwa sababu anatukera. Mimi sijawahi kuona hata wale askari wanaokufa bwana. Ukiangalia matukio mengi ndugu yangu, tangu Tabora kuna askari wawili walipigwa nani, walipigwa nondo wakiwa wanatoka Lindo, wakapigwa wakafa, wakanyang'anywa na silaha.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Eh,
Tunafuatia matukio. Juzi hapo Ikwiriri kuna askari wipi mmoja kauliwa na mwingine wa huku Kilimanjaro wamepigwa, wamenyang'anywa silaha.
okay.
Mwaka jana Mbeya, sijui Mbeya si Songea, juzi juzi tu mwezi uliopita alipigwa silaha na bomu akajeruhiwa.
Ni kweli.
Hatujasikia matukio.
Eh,
Mwaka jana kule Geita askari waliuliwa, hiyo walikaporwa na silaha, hatuja kusikia, na wananchi wengine wengi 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 wengi, lakini hatusikii matukio kama hayo.
ni kweli. Sawa sawa.
Wakilaani hao haki za binadamu, haki nani, Kijo Simba na kikundi chake kile ni kikundi cha wauni kama walio wauni wengine bana. Mimi naongea hivyo. Kuna kipindi walikuwa wanamuoji wanaongeaka wanakuwa kwenye taarifa nani, kipindi cha yule Masako bwana.
Eh, eh.
Ukipiga simu huwa haiendi bana, sijua kuna watu wao wamewaandaa, sisi tunataka tujue. Hebu muwe mnajaribu kuambia kwamba tunataka nani ziwe wazi, na ikiwezekana hata leo waweke kipindi bana, na sisi tu tunagoa hiyo mama tumsute, tujue kama anatafuta wanaume kupitia kwenye TV, tujue, tumwambie mama, kama unataka wanaume ujionyeshe kwenye TV ili wanaume wa nani upate wanaume, tuambie, kwa sababu na sisi tunauma, kuna ndugu zetu wanakufa, wanafanywaje, tunaumia.
Eh,
Lakini tunapoangalia watu wanafanya vurugu ili kunani, wanataka kuondoa amani tulionayo, alafu wasiguswe, alafu wanakuja wanawatetea.
eh,
Mimi naongea hivi ni raia wa kawaida kabisa, sio kwamba labda natetea mimi ni askari, na mimi ni raia kabisa.
eh. Nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa kaka.
Bado mwambie mimi naitwa Wilson Fabian Kaira, akome uweke na namba zangu anipigie.
Haya, eh. Haya,
Ikiwezekana namba maneno ya rekodi ili ya mume zaidi ya mchome ili ampigie. Mimi huwa nachukia yule mama, simpendi kabisa na kile kikundi chake cha wauni. Hata yule anaitwa Kibamba yule.
eh, Kibamba.
Yule Kibamba naye ni muuni kama walivyo wauni wengine. Wale ni wanafiki kabisa. Yani mimi nasema kabisa kwamba kuna taratibu moja kule jeshini ambavyo kuna mtu anaitwa odali kopo au odali sergeant.
Mm. Eh,
Hii nchi kila mtu angekuwa anashika kila wiki.
eh, eh.
Mimi wale hata wangekuwa walishama kwenye nchi yangu wale. Sasa sheria za nchi ziko wazi na sheria za Umoja wa Mataifa, wakiona kwamba hawawezi kuishi kwenye hii nchi kwa amani, Waondoke, watafute nchi nyingine, waende huko Sudani, Liberia huko ndo wanatafuta vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini kwa nini wanang'ang'ania kuishi kwenye hii nchi? Wanaona kwamba ina wakati wanakimbilia sijui wapi huko, sijui Zahegi. Waende huko, watoke kwenye nchi. Sheria za nchi ziko wazi na sheria za Umoja wa Mataifa bana, wahame. Hebu mjaribu.
Haya, asante.
Ndiyo bana, ndugu yangu.
Haya, nashukuru kaka kwa maoni yako.
Yaani nakupongeza sana. Sasa wewe ndio mwandishi wa habari kabisa ambaye unaandika habari zinazotugusa sisi wananchi wa chini. Sio wengine wanaandika andika habari za ajabu ajabu tu, wanang'ang'ania jambo escrow Mugabe kaanguka, escrow Mugabe kaanguka. Hizo hazituhusu. Tunataka habari hizi zinazotugusa sisi moja kwa moja wananchi.
Sasa.
Asante sana, Mungu akubariki bana, aendelee kukupa upeo zaidi wa kuchambua vitu vya maana kama hivi.
Haya, asante kaka.
Haya ba ndugu yangu.
Haya.
Haya.